Mioyo yetu inadunda viwanjani.
Chama Clatous Mwamba Lusaka. Saido Ntibazonkiza Antibiotic.
Hii Azarsports.
Walai mzuri.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Karibu. Yes, ebana, ligi kuu soka Tanzania bara itaweza kuendelea siku ya kesho Februari 4 katika uwanja wa Jamhuri pale mkoani Dodoma, ambapo mabingwa watetezi klabu ya soka ya Simba wataumana na Dodoma Jiji FC katika uwanja huo wa Jamhuri. Na tumeshuhudia kikosi cha klabu ya soka ya Simba kikiondoka mapema siku ya leo alfajiri ya Februari 3 kwa njia ya ndege kutokea uwanja wa Julius Nyerere International Airport Dar es Salaam na kutua pale mkoani Dodoma. So far nafikiri umeweza kushuhudia baadhi ya picha zilizopostiwa katika ukurasa wa Instagram wa klabu ya Simba pamoja na Facebook na sehemu nyingine ambazo huwa wanaposti updates za kikosi ambacho kimeweza kuondoka, kitu ambacho kimeleta maswali mengi na mimi niko hapa kukijibu kitu hicho. Ni baadhi ya nyota ambao wameachwa katika mji wa Dar es Salaam na wale ambao wameelekea kule jijini Dodoma kutokana na mechi hiyo, na wao waliobaki wana sababu mbalimbali. Hivyo kikosi hichi ambacho pia kimepita katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kimewaacha baadhi ya nyota katika kambi ambayo ipo Mbweni jijini Dar es Salaam, na pia wamebakia kutokana na sababu mbalimbali na jinsi ambavyo nyudhuru mbalimbali zimeweza kutolewa. Kwa hivyo basi kikosi ambacho nakutajia hivi sasa ndio kikosi rasmi cha klabu ya soka ya Simba, na hawa ndio nyota ambao watapambana katika mchezo dhidi ya Dodoma Jiji FC, na kisha watafanya safari ya kurejea Dar es Salaam, kwa sababu tunajua siku ya tarehe 7 mwezi huu mwezi wa Februari watakuwa na mchezo dhidi ya Azam FC kabla ya kufanya safari kutoka nchini Tanzania na kuelekea pale nchini Kongo. Hivyo kikosi kamili kilichosafiri kwenda pale mkoani Dodoma ni hichi hapa. Upande wa magolikipa ni Aishi Salum Manula pamoja na Beno David Kakolanya, wote hawa tumewashuhudia wakiweza kusafiri. Eneo la ulinzi linao Shomari Salum Kapombe, Kennedy Wilson Juma, Sergi Pasco Wawa, Ibrahim Ame sambamba na Gadiel Michael Kamagi pamoja na Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Hao ndio nyota ambao wanaunda lile eneo la ulinzi la klabu ya soka ya Simba kwenye kikosi ambacho kimesafiri na kuelekea pale mkoani Dodoma. Lakini eneo la kiungo linao nyota kama Mzamiru Yassin, Larry Bwalya ambao pia wanaungana na Said Hamis Ndemla, Hassan Dilunga HD, Clatous Chota Chama, Ibrahim Ajib Migomba pamoja na Tadeo Lwanga. Hilo ni eneo la kiungo la klabu ya soka ya Simba. Lakini eneo la ushambuliaji pamoja na viungo washambuliaji linaundwa na Meddie Kagere akiwa ni central striker ama forward pekee ambaye amesafiri kuelekea pale mkoani Dodoma, ambaye pia anaungana na wengine kama kina Bernard Morrison kama viungo washambuliaji pamoja na mawinga Perfect Chikwende, lakini pia Luis Jose Miquissone pia akiwemo katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba ambacho kimesafiri kutokea Dar es Salaam kwenda pale mkoani Dodoma kwa ajili ya mchezo huo dhidi ya Dodoma Jiji FC. Hichi ndicho kikosi kamili cha Simba ambacho kimesafiri. Sasa ni nyota gani ambao hawajaweza kusafiri katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba? Wa kwanza ni Ali Salim, huyu ambaye ni golikipa namba 3 katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Lakini pia David Kameta Duchu naye pia amesalia katika kambi ya Simba iliyopo Mbweni jijini Dar es Salaam, na yeye pia hajaweza kusafiri katika kikosi hicho. Joash Onyango mtu chuma naye pia hajaweza kusafiri na timu kuelekea pale mkoani Dodoma. Chris Kopa Mugalu naye pia hajasafiri na timu kuelekea pale mkoani Dodoma. Lakini pia kuna nyota wengine ambao wamesajiliwa katika kwa ajili ya michezo ya kimataifa, wale basically hawawezi kusafiri na kuelekea na timu kule mkoani Dodoma. Lakini sambamba na hao pia yumo Jonas Gerard Mkude ambaye hajaweza kusafiri na timu, lakini pia Francis Kachi Kahata naye hajaonekana kwenye kikosi cha Simba ambacho kimesafiri na kwenda pale mkoani Dodoma. Hii ndio orodha ya nyota hawa ambao hawajasafiri katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba ambacho kimeenda kuumana na Dodoma Jiji.
FC. So far tuangalie sababu moja ya kila mmoja mmoja ambaye imepelekea pengine kwa namna moja ama nyingine kuweza kukosa nafasi ya kwenda kutumikia Simba katika mchezo huo dhidi ya Dodoma Jiji. Kwanza tumtizame Jonas Mkude ambaye yeye amerejea kambini siku ya jana tu Februari 2 katika kambi hiyo ya Mbweni mara baada ya kuwa amefungiwa kuanzia Desemba 28 ya mwaka uliopita, yani 2020, na amerejea siku ya Februari 2. Kwa hiyo ingekuwa ni ngumu sana Mkude kwa sababu hatuna taarifa kama Mkude alikuwa anaendelea na mazoezi yake binafsi mwenyewe kipindi ambacho amefungiwa. Kwa hiyo labda hana match fitness, kwa hiyo imeonekana siku moja aliyorejea haijamsaidia kutengeneza ile match fitness ambayo inaweza ikamsababisha mwalimu amchukue na kwenda naye kule mkoani Dodoma. Huyo ni Jonas Gerard Mkude. Lakini upande wa Erasto Edward Nyoni, Erasto alikuwa anasumbuliwa na majeraha na hata alivyosafiri na kwenda na timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars ambayo ilikuwa inashiriki michuano ya CHAN, hakucheza hata mchezo mmoja kule nchini Cameroon, lakini pia aliweza kurejea katikati ili hali timu ya taifa ilikuwa bado haijamaliza michezo yake, na yeye alirejea personally. Ikaelezwa, baadhi ya watu walieleza tu kwamba ana matatizo ya kifamilia, lakini mpaka hivi leo hatufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa upande wa Erasto Edward Nyoni, na kambini pia hajaripoti mpaka hivi sasa tunavyozungumza, kutokana na aina ya presence ambayo tumeiona ya wachezaji ambao wanafanya mazoezi katika kikosi cha Simba. Erasto hajaweza kuonekana na haijatolewa taarifa yoyote kwa upande wa Simba ama upande wake yeye binafsi kwamba amekumbwa na changamoto gani. Kwa hiyo hilo ndilo swala la Erasto linavyoendelea, na pengine kama ana matatizo yakimalizika, basi bila shaka ataweza kurejea katika kikosi cha klabu ya soka Simba. David Kameta Duchu sijui ana matatizo gani, lakini mchezo wa mwisho ambao Simba walicheza dhidi ya TP Mazembe alikuwamo kwenye kikosi na alianza katika mchezo ule dhidi ya TP Mazembe. Joash Onyango yeye ndiye aliyopata dhuruba dakika za mwisho kabisa katika mchezo huo wa fainali ya Simba Super Cup ambapo walitoka sare ya bila kufungana na Tout Puissant Mazembe Englebert. Kwa hiyo Joash aliumia kama tunakumbuka, aliweza kutolewa kwenye dakika za 80 hivi na kuendelea, na akaweza kutolewa kwa ajili ya kugangwa gangwa, na taarifa zake hazijaelezwa ni amepata injury yenye ukubwa kiasi gani, lakini imeelezwa tu kwamba Joash alipata injury katika mchezo huo dhidi ya Tout Puissant Mazembe Englebert. Chris Kopa Mugalu naye taarifa zake haziko wazi kwa sababu naye pia mchezo dhidi ya TP Mazembe aliweza kucheza vizuri na akaweza kutolewa na sababu yake ikaingiwa na Junior Lokosa wa kutoka pale nchini Nigeria, ikiwa ni debut game yake dhidi ya Tout Puissant Mazembe Englebert. Kwa hiyo ikawa ni hivyo katika mchezo huo dhidi ya TP Mazembe, na tulimshuhudia Chris akicheza. Kwa hiyo hatufahamu kwamba amekumbana na tatizo gani. Kwa hiyo kwa upande wa wachezaji wenye nyudhuru mbalimbali ndio jinsi ambavyo tumeweza kuangalia Erasto Nyoni, Ali Salim, David Kameta, Joash Onyango, Chris Mugalu na wengine ambao wao hawaruhusiwi kuweza kushiriki mchezo huu kwa sababu walisajiliwa kwa ajili ya ligi ya mabingwa Afrika. Hapa wanazungumzia kina yule Peter ambaye amesajiliwa, yule beki wakati ambaye amesajiliwa kwa ajili ya ligi ya mabingwa, lakini pia Junior Lokosa naye amesajiliwa kwa ajili ya ligi ya mabingwa, sambamba na mtu mwingine ambaye anaingia kwenye kundi hili la wachezaji ambao wamesajiliwa kwenye ligi ya mabingwa ni Francis Kahata, kwa sababu kama tunavyojua kulikuwa na utata juu ya Francis Kahata na swala la Morrison na pamoja na Perfect Chikwende, jinsi ambavyo usajili uliweza kutokea. Kwa hiyo kuonekana kwa Perfect Chikwende kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba ambacho kimeelekea kule mkoani Dodoma na Bernard Morrison ambao pia wameelekea kule mkoani Dodoma, basi inathibitisha kwamba Francis Kahata hatakuwepo katika kikosi cha Simba ambacho kitashiriki michezo ya ligi ya ndani, yani Vodacom Premier League, na hivyo ni kutokana na idadi ya nyota 10 wa kigeni ambao wanatakiwa kushiriki katika ligi hiyo. Ukitizama katika kikosi cha Simba wanaye Sergio Pasco wao kwenye eneo la ulinzi, lakini pia wanao nyota wengine ambao ni wa kigeni, Joash Onyango kwenye eneo la ulinzi pia akiwa ni nyota mwingine, lakini pia unawazungumzia kina Chama, kina Miquissone, Kina Chikwende, wote hao wanafikisha idadi ya nyota 10 wa kigeni ambao wanatakiwa katika ligi kuu soka Tanzania bara. Hivyo basi Francis Kahata ameondolewa rasmi kwenye kikosi cha Simba ambacho kitacheza ligi kuu soka Tanzania bara na atakuwa katika kikosi cha Simba ambacho kitacheza ile michuano ya kimataifa, kwa sababu kule kuna nafasi ya upendeleo ambayo CAF waliweza kuwapa vilabu vyote ambavyo vinashiriki ligi hiyo kuweza kusajili nyota wa ziada kutokana na janga ili la virusi vya ugonjwa wa corona, yani COVID-19. Hivi ndivyo jinsi mambo yalivyo katika kikosi cha Simba ambacho kimeelekea pale mkoani Dodoma. Updates zote ambazo zitajiri huko pamoja na matokeo ya mchezo kati ya Dodoma Jiji FC dhidi ya klabu ya soka ya Simba tutazileta hapa hapa kwenye Bingwa ya Michezo hapa nchini Tanzania, naizungumzia AS Azarsports. Wewe niachie comment yako, unahisi kutakuwa na upungufu wa nyota hawa katika kikosi cha Simba ambacho kitaumana na Dodoma Jiji siku ya kesho?
Hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.